Haina msaada, haina chochote, haina mbele wala haina nyuma. Maana yake ni kwamba yale matumaini ya kwamba inaweza tena ikawa hai, yale matumaini hayakuwepo, mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu anamtumia nabii Ezekieli, anamwambia hili ni bonde limejaa mifupa, lakini mifupa hii haina uhai ndani yake. Somo linasema hivi, matumaini ya kitu kilichokufa kwamba kinaweza kikawa hai tena. Matumaini ya kitu kilichokufa ambacho ndani yake hakina uhai, ambacho ndani yake hakina pumzi wala hakina nyama wala hakina nini, kwamba kinaweza kikawa hai tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana majeshi libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Mungu akamwambia tabiri, tabiri kwamba mifupa hii je, yaweza kuwa hai? Hebu tabirie hii mifupa, tabiri leo kwamba mifupa hii je, yaweza kuwa hai tena? Kitu ambacho kimekufa kinaweza kikawa hai tena? Kitu ambacho hakina uhai, hakina pumzi, je, kinaweza kikawa hai tena? Akamwambia tabiri, itabirie mifupa mikavu. Lakini muda huo tayari alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, au Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, amemjaa. Kwa hiyo akamtumia kuitabiria ile mifupa kwamba inaweza ikawa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana majeshi ainuliwe. Biblia inasema hivi, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Mungu au Roho Mtakatifu anasema akampitisha kwenye lile bonde, akasema mifupa hii nayo ni mingi, lakini mifupa hii haina nyama, mifupa hii haina uhai, ni vitu vilivyokufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hivi, sikiliza. Mstari ule wa 3, akaniambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Yaani Mungu anamuuliza nabii Ezekieli kwamba mifupa hii pamoja na kwamba imekufa, pamoja na kwamba haina uhai, pamoja na kwamba haina nyama, je, mifupa hii yaweza kuishi au yaweza kuwa hai tena? Kwa hiyo Mungu anamuuliza nabii nani? Nabii Ezekieli. Mungu anamuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 unasema hivi, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la nani? La Bwana. Mungu anamwambia Ezekieli kwamba iambie mifupa hii kwamba lisikieni neno la Bwana, enyi mliokufa, enyi ambao hamna uhai, enyi ambao hamna pumzi, enyi ambao hamna uhai, lisikieni neno la Bwana Mungu wa majeshi. Lisikieni neno la Mungu ambalo ndilo uzima. Anasema lisikieni neno la Bwana Ambalo ndilo uhai wako wewe, ambalo ndilo pumzi yako wewe. Anaambiwa lisikieni neno la Bwana. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu anasema rafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao. Anasema na kwa kuadibisha au kusahihisha au kurekebisha. Nilipokuwa primary, mwalimu wangu alinifundisha juu ya habari ya correction au masahihisho. Kwa hiyo neno la Mungu kazi yake linakusahihisha, unanielewa? Linakurekebisha, linakufanya utembee kwenye misingi ya wokovu iliyo imara, ambayo haijatikisika, ambayo haijayumbayumba. Hapana, ni kwamba linakutengeneza unakuwa chombo kilicho chema, tena kwa ajili ya kazi na utukufu wa kimungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwamba hapo mwanzo, Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza, kwamba hapo mwanzo palikuweko neno. Anasema naye neno alikuwako kwa Mungu aliye hai, naye neno alikuwa ni Mungu mwenyewe, na pasipo neno hakikufanyika chochote. Anasema pasipo nini? Neno hakuna ambacho kilitokea. Pasipo neno hakuna ambacho kilikaa. Pasipo neno hakuna ambacho kilitengenezwa. Kwa hiyo kwa neno la Mungu kila kitu kikaumbwa. Mwanadamu akaumbwa, viumbe vikaumbwa, vinavyoonekana kwa visivyoonekana, vile vilivyopo na vile visivyokuwepo vikaundwa, vikatengenezwa kwa neno la nani? La Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anamwambia nabii Ezekieli kwamba iambie enyi mifupa, lisikieni neno la Mungu aliye hai. Lisikieni. Anamwambia tega masikio yako usikie. Weka ufahamu wako vizuri usikie kila ambacho Mungu anasema na wewe, kila ambacho Mungu anakurekebisha. Anamwambia lisikie neno la Mungu ambalo ndilo hai. Kuna watu mnaniombea, msiniombee, nimeshaomba muda mrefu. Kuna watu mnaniombea, msiniombee, nimeshaomba muda mrefu. Mstari ule wa ngapi? Mstari ule wa 6, wa 5. Bwana Mungu akaniambia mifupa hii, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Somo linasema matumaini ya kitu kilichokufa, kwamba kinaweza kikawa hai tena. Yako matumaini ya kitu kilichokufa kwamba kinaweza kikawa hai tena. Yaani hata kama kilikufa muda mrefu, tena miaka mingi, kikaoza, kikachakaa, kikaharibika, kwamba kinaweza kikawa hai tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Matumaini ya kitu kilichokufa. Nabii Ezekieli, Mungu anamwambia kwamba itabirie hii mifupa kwamba yaweza kuwa hai tena. Itabirie. Viko vitu vilivyokufa, Mungu anaweza akavifanya vikawa hai tena. Yako mambo yaliyokufa, yako mambo yaliyooza, yako mambo ambayo yamechakaa tena yamekaa hoihahe, wala hayana mbele wala hayana nyuma, kwamba inaweza yakawa hai tena. Wale Waliokudharau, wale wote waliokudharau tena wakayacheka maisha yako kwamba huyu atafika wapi, huyu anajifanya, huyu namna gani, eti yeye ni mtakatifu, yeye ni mcha Mungu, tumwone kwamba atafika sehemu gani, tumwone atafika wapi. Mungu anaweza akakufanya ukawa hai tena. Bwana Yesu apewe sifa. Matumaini ya kitu ambacho kimekufa. Mungu anamwambia kwamba iambie mifupa kwamba lisikieni neno la Mungu, lisikieni neno la Bwana wa majeshi. Anamwambia iambie, itabirie mifupa hii. Maandiko matakatifu yanasema kwamba Nabii Ezekieli akaanza kuitabiria ile mifupa, akaanza kuitabiria kwamba iwe hai tena, iwe na nyama. Haikuwa na nyama, haikuwa na ngozi, haikuwa na mifupa, haikuwa na maji, haikuwa na damu, lakini yeye akaanza kutabiria tena. Maana yake ni kwamba Mungu alimpatia mamlaka ya kuweza kuitabiria mifupa ile. Mungu anamwambia Petro, angalia, nimekukabidhi leo funguo za nini? Za mamlaka, kwamba ambalo utalifunga hapa duniani na mbinguni limefanya nini? Limefungwa. Na utakaolifungua na mbinguni limefunguliwa. Kwa nini? Mamlaka unayo ya kutabiria kazi ya mikono yako. Mamlaka unayo ya kutabiria ndoa yako. Mamlaka unayo ya kutabiria kazi au shughuli au biashara. Huenda wewe ni mjasiriamali mkubwa au mdogo, lakini Mungu amekupatia mamlaka ya kuweza kutabiria hiyo kazi ya mikono yako, ni kwamba ikawa hai tena. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hivi, mstari wa 6, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi nani? Bwana. Anamwambia nanyi mtajua ya kuwa mimi ndiye Mungu tena niliyeziumba mbingu na nchi. Mimi ndiye Mungu ambaye niko, ndivyo atakavyokuwa na hata milele. Anasema yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa nini? Huwa habadiliki, huwa habadilishwi na elimu zetu, huwa habadilishwi na usomi wako au elimu yako au fedha zako. Mungu hazimbadilishi. Yeye ni yeye yule jana na leo, anasema na hata milele. Aliyetenda wakati wa Elia ndio na leo anatenda. Aliyetenda wakati wa Elisha hata leo anatenda. Aliyewavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu hata leo anakuvusha na wewe. Akashusha mana kutoka juu mbinguni, hata leo anakupatia riziki ya kila siku. Si useme amen? Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba aliyetenda wakati wa Yoshua, jua likasimama katikati ya mchana, mchana wa saa 7 kama saa 8 hivi za mchana, jua likasimama, vita vikatulizwa. Hata leo Mungu yule yule anatenda. Mungu huwa habadiliki au huwa habadilishwi na mtu yeyote. Amesema yeye ni Alfa na Omega. Maana yake ni kwamba yeye ni wa kwanza na yeye ni wa mwisho. Kwa hiyo hapa katikati anakusubiria wewe, hapa katikati anakungojea wewe kwamba utafanya nini, utatenda nini, unawaza nini juu ya kazi yako, unawaza nini juu ya mke wako, unawaza nini juu ya watoto wako, unawaza nini juu ya kule kazini ambako umeajiriwa. Je, unawaza kwamba Uwe viwango vya chini au uwe viwango vya juu. Anaambiwa itabirie mifupa ambayo haina uhai. Nabii Ezekieli akajaa Roho Mtakatifu. Hebu sema akajaa Roho Mtakatifu. Sema akajaa Roho Mtakatifu. Alipojaa Roho Mtakatifu akaanza kuzungumza, akaanza kunena, akaanza kusema kwamba enyi mifupa mliokauka, enyi mifupa ambao hamna nyama, ambao hamna ngozi, hamna maji, hamna damu, hamna mishipa midogo midogo, hauna aorta ndani yake, sasa nawaambia muwe hai. Akaanza kunena. Kwa nini? Mungu ameweka nguvu kwenye kinywa cha mwanadamu. Si unanielewa Mtanzania? Mungu ameweka nguvu kwenye mdomo wako wewe. Mungu ameweka mamlaka kwenye kinywa chako wewe. Utakachokisema ndicho kinatokea. Mimi ni wa hivi hivi, utabaki hivyo hivyo. Mimi ni wa chini, utabaki chini. Mimi ni hoihahe, utabaki hoihahe. Mimi sina mbele wala sina nyuma, utabaki una mbele wala una nyuma. Mimi ni maskini. Kwa nini? Babu yangu alikuwa maskini, bibi yangu maskini, shangazi yangu alikuwa maskini, hata mawifi walikuwa maskini, hata mjomba alikuwa maskini. Kwa hiyo na mimi ni maskini. Utabaki hivyo hivyo. Amesema kwamba Mithali sura ya 18 na mstari wa 20 kwamba mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi wa mwanadamu. Mauti na uzima vimo kwenye kinywa. Mungu ametia maneno yake kwenye kinywa chako wewe. Kwa hiyo jitabirie yaliyo mema, jinene yale yaliyo mema. Kataa hali ya uduni, kataa hali ya maskini. Kwa nini? Wewe ni wakubarikiwa. Bwana sifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamwambia Nabii Ezekieli kwamba hebu tabiri sasa, tabirie. Akaanza kutabiri. Mara ghafla upepo ukatokea mashariki, upepo ukatokea magharibi, upepo ukatokea kaskazini na kusini, alafu ukaijaza ile mifupa, ukaijaza ile mifupa ambayo ilikuwa imekufa kwenye ule uwanda wa Babylon, kwenye ule uwanda wa Babeli. Mifupa ikajaa, ikawa na uhai, mifupa ikawa na nyama, mifupa ikawa na damu, ikawa na pumzi, ikawa na akili njema, ikawa na macho, ikawa na mikono, ikawa na kichwa, ikawa na tumbo, ikawa na kifua. Kwa nini? Alitabiria. Watu wakaanza kuinuka mmoja baada ya mwingine, wakaanza kuinuka tena, wanatembea. Watu wengi waliokuwa wamekufa wakaanza kumove from one place to another place, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, wakaanza kutembea. Kwa nini? Mungu ameweka uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ameweka nini? Uhai. Somo linasema hivi, yako matumaini ya kitu kile kilichokufa kwamba kinaweza kikawa hai tena. Mpendwa, yako matumaini bado. Usione kwamba umechelewa, bado hujachelewa. Nafasi bado ipo, nafasi bado ipo. Tena nafasi ni njema, tena ina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo bado haujachelewa, muda wako bado upo, nafasi bado ipo ya kukaa vizuri na Mungu. Nafasi bado ipo ya kutengeneza sehemu ambayo imekwisha kuharibika, sehemu ambayo imekwisha kuchakaa. Nafasi bado ipo. Nabii Ezekieli akaanza kutabiri juu ya habari ya mifupa, upepo ukajaa. Kwa nini? Mungu alimpatia mamlaka. Kitu ambacho kimekufa kinaweza kikawa hai tena. Wako watu ambao wamekosa matumaini, Wako watu ambao wamekosa msaada. Wako watu ambao hawatarajii chochote. Hawajui kwamba waanzie wapi na wapi waweze kumalizia. Mpendo, usivunjike moyo. Asubuhi ya leo, tarehe ya leo, Jumapili hii ya pili tangu tumeanza mwaka huu 2024, ni kwamba matumaini yako bado yako, imani yako haijakufa, bado iko hai. Alafu sikiliza, Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema, lakini habari ya kujidharau ni wewe. Kujiona kama umechelewa ni wewe. Kujiona kwamba wewe ni wa chini ni wewe. Haya sio mawazo. Mawazo ya Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamwambia Nabii Ezekieli kwamba hawa waliokufa ninawawazia mawazo yaliyo nini? Yaliyo mema. Bwana Mungu anamwambia itabirie. Kwa nini? Why? Wewe unafahamu nini hapo? Mungu anamwambia itabirie mifupa iwe nini? Iwe hai. Kwa nini? Maana yake watu wale waliokufa bado Mungu anafanya nini? Anawapenda. Bado Mungu anawazia mawazo mema. Ndio maana akasema kwamba mawazo ya mwanadamu yako chini sana, kama jinsi ilivyo nchi, kama jinsi ilivyo ardhi, ndivyo yalivyo na mawazo ya kila mwanadamu. Lakini mawazo yake Mungu amesema yako juu sana. Tena Mungu anakuwazia mema. Tena Mungu kila itopo leo, hata ulalapo, hata uamkapo, hata utembeapo, uzungumzapo, ukiwa kazini unaongea na bosi wako, ukiwa kazini unaongea na wafanyakazi wenzako, maana yake ni kwamba Mungu bado anakuwazia kitu kilicho chema. Mtumishi wa Bwana akaanza kutabiri mwaka huu 2024, tabiria kazi ya mikono yako, tabiria maisha yako ya mbeleni, kwamba kizazi kilichoko mbele, je, kitakuwa na maisha gani? Watoto wako walioko mbele, je, watakuwa na mazingira yapi? Mazingira ya hohehahe au mazingira mazuri? Tabiria maisha yako, yatabirie tena yaliyo mema. Acha kuwaza mawazo ambayo ni maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ambacho kimekufa hakina uhai, kikatembea, kikamove, kikajaa uhai, kikajaa pumzi, kikajaa nyama, kikajaa mishipa midogo na mikubwa, unanielewa? Kikajaa ngozi, kikaanza kumove na macho yakaanza kuona vizuri. Kwa nini? Maana yake ni Mungu aliyefanya, ni Mungu aliyekuvusha mwaka huu, ni Mungu, sio mama yako wala baba yako, sio mtoto wako wala mali zako, ni Mungu amekuvusha mwaka huu. Bwana sifiwe. Kwa hiyo yule ambaye alikuvusha mwaka huu, hata na mwaka ujao atakuvusha. Yule ambaye amekutunza hata mwaka huu atakutunza. Yule ambaye alikulisha mwaka 2023, mwaka 2024 atakulisha vivyo hivyo. Yule ambaye alikupatia mahitaji yako ulipokuwa uko chini, hali ya mavumbi, unanuka vumbi, umechakaa, mikono yako imepasuka, yani umekaa hohehahe, huko nyuma ya mgongo kuna mistari ya ikweta, yani jasho limevuja mpaka likachoka, jasho limevuja, shati limejaa mistari, ramani za Tanzania, ramani ya Kenya, ramani ya Uganda, lakini leo unang'aa, leo una shine, leo unapendeza. Maana yake ni Mungu ambaye amefanya neema yake. Mkono wake si mfupi usiweze kuokoa, uweza wake ni mkuu kwako, neema yake imejaa kwako. Unaona, unadunda ndani ya Yesu, hauna mashaka. Unajua viongozi wa serikali huwa wanastaafu, eti rais anastaafu, makamu rais wanastaafu, walimu wa primary na sekondari wanastaafu. Kwa hiyo tuliologwa tumestaafu, tuliookoka tumestaafu kulogwa. Tuliookoka Tuliomo ndani ya Yesu tumestaafu kurogwa. Naona hapo kidogo kimya kwamba Baraka hapo, angalia wewe. Hapa natembea na muda. Yaani walioko ndani ya Yesu tumestaafu kurogwa. Mimi ni mmoja wapo, sifahamu kwako wewe. Ndio maana nalala usiku. Unajua mchawi hakulogi. Mchawi ni alarm ya kukuamsha uombe. Unanielewa ninachokisema? Mchawi ni alarm ya kukuamsha ufanye nini? Uombe. Hakuchezei, hakurogi. Kwa nini? Mungu amemweka kuwa alarm ya kukuamsha wewe ili uweze kusurvive, ili uweze kudevelop, ili uweze kuendelea mbele, ili uweze kupiga hatua, ili uweze kusonga mbele. Kwa hiyo yeye ni kama ngazi ya kupandia. Yaani yeye ni ngazi, wewe unapanda, yeye anashuka, unaendelea mbele, anarudi nyuma. Kwa nini? Yeye ni ngazi kwako wewe. Usiposema amen una matatizo. Usiposema amen umejaa matatizo. Sema amen yapendwa. Kwa hiyo mchawi ni kama ngazi, wewe unapanda, yeye anashuka. Bwana Yesu apewe sifa. Wale waliookolewa waseme amen. Waliookolewa waseme amen. Walio na Yesu waseme amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hivyo basi mtu mmoja akasema sema amen hadi kuzimu itikisike. Watumishi wa Mungu wana mafunuo makali. Eti mpaka kuzimu itikisike. Unaona haya maneno? Nabii Ezekiel anaanza kutabiria biashara yako, tabiria maisha yako, tabiria ubinti wako. Wewe umeposwa kwa damu ya mwana kondoo. Wewe umechumbiwa, umepaswa kwa damu ya pale msalabani. Nisomee Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 11. Aliyefika anisomee fasta haraka. Ufunuo 12 mstari wa 11. Hakuna aliyefika? Inasemaje? Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda hata maisha yao yakapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa damu ya Yesu ambayo inakutabiria kuishi yaliyo mema. Kwa nini walichimba mashimo udumbukie, wakadumbukia wao? Walitega mitego kwamba ikunase, ikawanasa wao. Wamekuwekea mawe ya kuviringishie tena ya kuponde, lakini badala yako wewe yamewaponda wao. Anasema akamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ngoja nimalizie mstari wa mwisho. Unasema hivi: basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana. Hebu sema ikasogeleana. Sema ikasogeleana. Ile mifupa ambayo nabii Ezekiel alipoitabiria ikasogeleana. Akaanza kunena yaliyo mema, akaanza kuzungumza yaliyo makuu, mifupa ikaanza kusogeleana. Kwa nini? Alitabiria. Ukitabiri leo, kazi yako inakusogelea. Ukitabiri leo, biashara yako inakusogelea. Nisomee kitabu kile cha Isaya sura ya 60 na mstari wa 11.
Inasemaje? Kwamba malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri na heshima na mamlaka na uweza na nguvu vya mataifa, na watawala wao, maraisi wao, viongozi wao wenye mamlaka wakiongozwa daima kwako wewe. Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wafalme na watawala wenye mamlaka na viongozi na majaji na mahakimu na walimu wa primary au sekondari wapate kukuletea ufalme wao, utajiri wao wa mataifa. Si useme amen wewe? Si useme amen? Si useme amina? Malango yako yatakuwa wazi, anasema daima, hakuna pepo wala nyamkela wala kimbwenga wala kitununu wala jini wala maimuna wala makata wala subiani, maana Mungu amesema ndio. Mungu akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akisema ndio, hakuna ambaye awezaye kusema hapana. Mungu ni Mungu tu, atabaki kuwa Mungu. Aliposema ndio, mifupa isogeleane, ikafanya nini? Ikasogeleana. Wale watu waliokufa wakawa jeshi la watu wengi, wakawa jeshi, watu makubwa, watu maelfu, watu mamia, wakasogeleana. Maana ni Mungu aliyesema, sio mwanadamu, ni Mungu aliyesema. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nikomee hapo. Tulikuwa tunafundishana, tamani siku moja tupate hata mkutano wa nje. Hii yaani hapa nina hasira ya kimungu toka mwezi wa 4 nifike Zanzibar sijahubiri mkutano wa nje. Yaani nina hasira, ikitokea nafasi tunamalizana hapo hapo. Yaani ikitokea nafasi ya kuhubiri mkutano wa nje, hii sifahamu. Anasema malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana, hakuna awezaye kuyafunga wala kuyazuilia, maana ni Mungu aliyesema, ni Mungu aliyekuhuruku. Maana yake ni kwamba ni Mungu aliyekufinyanga. Neno kuhuruku ni kufinyanga au ni kuumba. Ni Mungu aliyekuumba. Ngoja niachie muda wa maswali na majibu. Karibuni watu wa maswali. Tukomee tu hapo hapo kwa vile nafasi bado za kanisani. Hivyo tuvumiliane. Karibuni watu.